Mimi bwana, nashukuru kwanza kwa nafasi ambayo nimepata kuonyesha tena kitu ambacho ninacho kwenye mchezo huu wa boxing. Nimejiandaa vizuri, nimejiandaa vya kutosha. Nataka safari hii nionyeshe Watanzania kwamba kwa nini niliamua kuchagua mchezo huu wa boxing. Niliamua kuchagua mchezo wa boxing kwa sababu mimi na imani na uwezo wa kufanya vizuri hata zaidi ya wanaume. Kwa hiyo Watanzania nawakaribisha sana kuja kuangalia mchezo wangu, nimejiandaa vya kutosha, tutarajie ushindi. Hii ni mechi yangu ya kwanza ya international, nimeipokea kwa uzuri na ni kama mwanzo mzuri kwangu kwa sababu target zangu mimi ilikuwa ni kucheza kimataifa. Kwa hiyo kupata nafasi hii ya kucheza mchezo wa kimataifa nimeipokea vizuri na nimeifurahia na nitaifanya vizuri. Hapana, mzani haujanielemea. Unajua boxing ni vile mtu ambavyo kila siku anakuwa. Kwa sababu mimi kutoka nilikotoka mechi yangu ya mwisho mpaka sasa hivi nina maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo siamini sana kwenye huo mzani kwa sababu mzani haupigani. Mwisho wa siku mimi na yeye pale ndo tunaenda kupigana. Kwa hiyo sina shaka na hiyo. Sina oga, na train, mimi na train maisha yangu yote ni training. Kila siku inayopita lazima ni train. Kwa hiyo siwezi kuwa na oga kupigana na ni kazi yangu, siwezi kuogopa kwenda kazini. Watarajie mchezo mzuri, mabadiliko. Kitu ambacho kwanza mimi naweza kukiri kwamba mimi nazidi kuwa bora kila siku. Kutoka nilipoanzia mpaka sasa hivi nimebadilika. Yes, nimebadilika. Foundation yangu wanasemaga msingi wangu haukuwa poa sana. Kwa hiyo jinsi siku zinavyozidi kwenda nazidi kuwa vizuri zaidi na niko vizuri. Kwa hiyo atarajie tu ushindi.
Kwa majina naitwa Dickson Tembo, ukipenda niite kocha Tembo, kutoka Kinyogoli Boxing Foundation. Kwamba mechi aliocheza kabla ya hiyo ulimuona Debora, na mechi aliocheza iliyoisha umemuona Debora. Ulipata majibu kwamba Debora yule na yule kuna kitu gani kimepungua au kimeongezeka. Ukweli ni kwamba Debora alibadilika, alipigana na watu waliona. Kasoro ndogo zilitokea na hatuwezi kusema ni kasoro, kwa sababu kwenye ngumi ili apatikane mshindi lazima mwingine akubali matokeo. Kwa alikubali matokeo, lakini tulipigana. Sehemu ya ushindi ni sehemu ya majaji, hatukubeza, tumekubali. Lakini saa hizi tuna international fighting. Tunapigana na bondia bora anatoka Malawi. Sisi gym yetu huwa haiangalii box leko, kwa sababu box leko watu wanazitafuta, wanaziweka, wanazituni, zinakuwa mtu ana nyota tatu lakini uwezo wake nusu nyota. Kwa hiyo sisi hatuangalii box leko. Sisi tunaangalia uwezo wa mtu na namna gani anacheza ili tukapigana naye. Tuna train sio kwa sababu ya mtu ya Mariamu, tuna train kwa sababu ya mtu yoyote atakayekuja mbele tupigane naye. Ila ninachomwambia kutoka Malawi, katoka kuja kucheza ngumi Tanzania, anakutana na Debora Mwenda, bondia bora. Na yeye ni bora, tunaamini. Kwa hiyo tunategemea waje kuonyesha mchezo mzuri. Pia atarajie kupigwa.